Iko siku utalala, utaenda wapi? Kwa hiyo ndio maana Mungu siku zote usishughulike na maisha ya watu. Mind your own business. Shughulika na maisha yako. Unaweza ukasema yule ingekuwa hivi, ingekuwa hivi. Wewe ushajishughulika. Kwa sababu unapopoteza muda na mambo ya watu, wewe unasahau kutubu. Haleluya. Unaposahau kwanza kushutumu watu na kulalamikia watu na hukumu watu, unasahau kwamba utakufa. Unasahau kwamba kila mtu ataitwa siku yake. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hata Esther tulikuwa naye siku zote hapa, lakini hatukujua iko siku moja atafanyeje, ataitwa na Bwana. Kila mtu ataitwa na Bwana. Hata waliofufuliwa waliwahi kufa tena. Lazaro alifufuliwa akafa. Dorcas alifufuliwa. Elisha alifufua watoto wakafa. Haleluya. Elisha alifufua wakafa. Kwa hiyo tunaweza tukaomba na Esther akafufuka. Lakini swala akifufuka duniani hakuna kudumu, ni temporary, sio permanent. Permanent ni Mungu. Ukiwa hapa ni temporary. Haleluya. Unapewa uhalali wa dharura kuishi. Kwa hiyo unapoamka asubuhi sema asante Mungu, lakini ni permanent yangu umepewa, yani ni dharura. Lakini permanent ni kule mbinguni. Sehemu pekee ambayo kuna utoshelevu na ukamilifu ni kule mbinguni. Ndio maana yoyote kama umesoma Biblia na kama umeona shuhuda, hakuna aliyeko mbinguni anatamani kurudi duniani. No, ni sawa sawa na mtu aliyeko Dubai ataka kurudi Manzese, huyo ana kichaa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mtu aliyeko Marekani hawaende sijui uko Mbwinde. Ndio maana yote anaenda Marekani, naye anaanza kubadilisha lugha, naye anasuka, naye anavaa hereni, naye anachora tattoo. Why? Slogan ya kule nchi alionayo. Na sisi tuko mahali hapa, sisi hapa ni pakupita, lakini hapa tunatangaza mambo ya mbingu. Tunatangaza sera ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyekufa na kufufuka siku ya tatu, ambaye yuko hai. Ndiyo tunatangaza sera zake hapa. Hatuna sera na mtu mwingine, bali tuna sera ya huyo ambaye alikufa na kufufuka, lakini yuko hai milele. Kwa sababu makaburi yote unayasikia, makaburi yote watu wote wanaosikia, yote yana mifupa, lakini kaburi la mtu mmoja ndilo pekee liko wazi. Hata wale wengine waanzilishi wa dini, waanzilishi wa imani duniani, nao wamekufa, na pia wanaombewa na waumini zao angalau wasogezwe kwenye neema. Lakini sisi hatumwombei Yesu, yeye anatuombea. Ndio maana unatakiwa umkiri kile mtu ambaye ana uhakika, unakiri mtu ambaye hawezi kufanya chochote. Sasa hivi unaweza ukamtegemea mtu akakusaidia, lakini the end of day anakufa. The end of day anaondoka. Bwana asifiwe sana. Kuamua katika maisha yetu, maisha yetu binafsi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naweza mkapiga makofi kwa Yesu? Mmesahau kwamba mko msibani, eh? Mmesahau kwamba mko msibani. Wanasema msibani hakupigwi nini? Makofi. Lakini sisi hatupigi makofi kwa sababu ya kupiga, bali tunapiga kwa sababu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kile kitabu cha Tenzi za Rohoni namba 22, kale nilitembea. Haleluya. Naomba waimbaji wetu mje hapo, msafara huko barabarani sasa unakuja. Kale nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada. Usifiwe msalaba wa Yesu, sifiwe kaburi la Bwana linaloweza yote, asifiwe Mwokozi. Tuanze tena namba 22. Kale nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada, uniponya mateso. Usifiwe, sifiwe msalaba wa Yesu, sifiwe kaburi la Bwana.
We msalaba wa isifiwe kaburi la linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi. Hicho ndicho chanzo cha kufurahi kwangu. Haleluya. Hapo ndipo Tunaendelea.